Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asante, asante sana wageni waalikwa. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mambo yameiva sasa, bi harusi karibu anaingia ndani ya ukumbi. Kwa tunacheza kuwapokea. Asante. Asante. Naomba mkono kama umenielewa. Nione mkono wako kama umenielewa. Wazazi tunawasubiri. Mkiwa tayari naomba nione mkono juu, ishara ya kwamba mpo tayari sasa mnaingia. Amina. Wageni waalikwa, ninaomba tunyanyuke. Bibi harusi amesema nataka wanani kwa ajili ya kuwapokea wazazi tafadhali.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Ninaomba wageni waalikwa tuwakaribishe wazazi. Ninaomba tuwape makofi na vigelegele wanasogea. Hao ni wazazi waliomzaa Bi Eliza. Ninaomba tuwakaribishe wazazi ndani ya ukumbi. Asante kwa malezi yenu wazazi, karibuni. Ni siku maalum ya binti yetu Eliza. Ninaomba tunyanyue wazazi tuwapokee mahali hapa. Wako mama yake mzazi na mama yake mlezi, karibuni. Hongereni kwa kazi kubwa ya kulea binti huyu. Karibu mahali hapa. Karibuni wazazi, karibuni, twende. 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 Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana. Wapi vigelegele kwa ajili ya wazazi? Jamani, ninaomba wazazi tu. Asante. Sasa wakati huu karibu bibi harusi wetu anaingia, lakini kabla bibi harusi hajasogea ndani ya ukumbi huu, kabla bibi harusi hajasogea, atatangulia mpambe, angalia usalama wa njia. Kwa hiyo ninaomba atakapokuwa anaingia huyo mpambe wake, naye ana kazi kubwa ya kumlinda Eliza. Tutamshangilia mpambe wa bibi harusi, karibu tafadhali. Ninamwona kwa mbali binti mrembo anasogea. Ninaomba vigelegele kwa ajili ya binti huyu. Hongera kukubali kazi ya kumlinda Eliza jioni ya leo. Wageni waliko, kama huna sababu ya kukaa tafadhali naomba usimame. Nenda kama afya yako nzuri. Hata kama si nzuri tutakuombea, watumishi wa Mungu tupo. Asante, Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana. Kisha tuwepo. Ninatamani furaha yako ionekane. Ninatamani changamko lako nilione. Ninatamani meno yako nione yote. Binti Eliza karibu anaingia wakati huu. Ninaomba kama huna sababu ya kukaa usimame. Wakati anaingia wote tutasogea kumkaribisha mahali hapa. Halafu tumwachie nafasi, najua atakuwa anachukuliwa picha kwa ajili ya ukumbusho, tusimsonge sana, lakini tuonyeshe kumkaribisha. DJ naomba uniletee, nataka tumletee na wimbo ule wa chini chini tafadhali. Karibu Eliza. Karibu na subiri katika ukumbi binti yetu.
Yangu tuliyejuana naye sana, tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza. Yesu, Baba, Yesu, Baba, Yesu.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako.
Jamani, amependeza hajapendeza? Saluni ipi hiyo iliyohangaika naye? Haleluya. Hongera kwa kupendeza sana binti yetu.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Twende.
Mengi mazuri tumeyaona.
Fanya maishani mwako.
Asante DJ, bila shaka wameshamaliza.
Wakabaki wanaulizana.
Asante. Wageni waalikwa, ninaomba tujipongeze kwa ajili ya kumkaribisha binti yetu. Mbona mnaniangusha? Sijaona bado. Ninaomba tujipongeze kwa kumkaribisha binti yetu. Meza hii hapa, ninaomba tumsindikize mtumishi wa Mungu jamani, asije peke yake. Hey.
Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua,
Huyo ni mtumishi wa Mungu aliyejaa neno ndani yake. Haleluya.
wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanauliza.
Asante.
Na Yesu asifiwe. Kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, we Mungu mkuu sana uketie mahali pa juu. Baba, tunashukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana uliandaa kwa ajili ya binti yetu Eliza, ambayo Mungu kabla hata misingi ya dunia kuwepo uliijua Bwana Jumapili ya leo. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Baba, tunaliweka tukio hili mikononi mwako Mfalme, ili ya kwamba Mungu ukapate kuwa msimamizi, ili ya kwamba Mungu ukapate kuonekana. We Mungu, mkono wako Bwana ukatamie mahali hapa, neema yako na ulinzi wako Bwana ukatamie mahali hapa, ili ya kwamba chochote kilicho kinyume, Mungu umesema vita si yetu, vita ni yako Bwana. Chochote kilicho kinyume, Mungu, mkono wako ukasimame, mkono wako wenye kutukuka. Baba, kila kinachofanyika mahali hapa kikawe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuanze pamoja nawe na kumaliza pamoja nawe. Neema yako, ulinzi wako Bwana juu ya kila mmoja mmoja mahali hapa. Baba, tunaanza kitchen party. Mungu, yawezekana send off na harusi Bwana ikafanyike kwa neema yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu. Ninaomba usiondoke kwanza. DJ tafadhali. Jamani, naomba tuje tumchukue mtumishi wa Mungu ambaye ametuongozea maombi. Na ameombea mpaka send off, mpaka harusi. Kwa hiyo huyo utakuwa na utukufu wa Mungu. Vigelegele kwake mtumishi wa Mungu huyu. Ninaomba tuje tumchukue sasa. Mungu akubariki yako. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye ametuongoza kwa sala jioni ya leo.
You gave me joy and peace within, Lord.
Hizo ni step za Angalia anavyoenda. Anaonekana huyu amejaa neno ndani yake. Vigelegele kwa ajili yake huyu. Asante. Asante DJ. Wageni waalikwa. Wageni waalikwa, naomba nione mikono, tupungiane mikono hewani namna hii. Wakati huu nitaendelea kumbakiza Eliza mahali hapa kwa ajili ya ratiba nyingine tena. Ninatamani, najua sherehe iliandaliwa na kamati nzuri. Mwenyekiti wa kamati, naomba nitambue mkono tangulia kuwepo, lakini tunatamani tusikie sauti yenu. Mwenyekiti na kamati yako, karibuni kwa ajili ya kutukaribisha tafadhali. Kamati tafadhali, naomba tuungane na mwenyekiti, kamati nzito ya maandalizi ya kamati hii. Kamati ya maandalizi ya kitchen party ya binti Eliza, karibuni. Karibuni kamati. Kamati ya watu wenye maadili hii. Asante DJ. Karibuni kamati. Tunatamani mtukaribishe. Nyie ndo wenyeji wetu, mmetualika. Naomba nikupe maiki.
Wamama tupo? Hai hoi. Basi karibuni sana. Kwa niaba ya kamati yangu nzuri tunawakaribisha mahali hapa nyumbani kwa Mama Kilabuko. Tumewaandalia mambo mazuri, mtakunywa, mtakula, mtaenjoy. Jihisi uko mahali salama. Siwezi kusema nyumbani, wengine mmetoka nyumbani na baba mmesigishana, lakini mimi nasema ujisikie uko mahali ambapo una amani na uko salama. Karibuni sana sana sana.
Asante mwenyekiti. Jamani, naomba makofi na vigeregere kwa ajili ya mwenyekiti wa kamati nzuri. Tafadhali subiri. DJ, asante. Mwenyekiti umependeza sana. Jamani, tuongeze makofi kwa ajili ya mwenyekiti wa kamati hii. Si jambo dogo kuandaa kamati. Ninajua kwenye vikao jinsi ambavyo ulikutana na mambo magumu. Alafu angalia timu ya watu ulio nao nyuma yako. Ulikuwa unawaagiza wanakusikiliza. Mlikuwa mnajadiliana kwa amani mpaka mambo yamekuwa. Mungu akubariki. Naamini umejaa hekima, kwa sababu kuongoza watu bila hekima unaweza ukaharibu. Makofi tena kwa ajili ya mwenyekiti. Haitoshi MC, naomba nikushukuru pia kwa sababu ya kunialika kuwepo. Maana bila wewe huenda mimi nisingekuwepo leo. Mungu akubariki sana. Tuongeze makofi wakati sasa tunarudi. DJ, naomba unirudishie kamati nzuri hii.
Ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive.
Wageni waalikwa, ninaomba tupigie makofi kamati nzito iliyoandaa shughuli hii wakati wanarudi.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'ara. Ndani ya hiyo nuru.
Asante DJ. Jamani, kamati imeshatukaribisha. Wageni waalikwa, kamati imeshatukaribisha. Ninaomba ishara ya mikono kama tumefurahia ukaribisho huo. Asante, Mungu awabariki. Asante kamati kutukaribisha, tumejisikia vizuri. Na Mungu awabariki kwa sababu naona kwenye meza kumechangamka. Bila shaka maneno aliyoyasema mwenyekiti si ya uzushi. Wakati huu ninaomba nikualike mama mlezi. Mama mlezi, tafadhali popote ulipo. Mama mlezi yuko. Haleluya. Ninaomba ukaribie kwa ajili ya kututambulishia kamati pamoja na wageni wengine kwa niaba ya binti yetu. Karibu kwa ajili ya utambulisho. Ninaomba niletee mama, naomba tumsindikize asije peke yake.
Asalamu alaikum. Nashukuru ndugu MC kunipa nafasi hii.
Ya kutoa utambulisho kwa kamati ya maandalizi ya tafrija hii ya binti yetu kipenzi Elizabeth Kilabuko. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mwenyekiti wetu ambaye ni Mama Baby. Ina sifa moja. Ni kamati nzuri ambayo tumefanya kazi katika mwezi mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya kazi bega kwa bega kwa mwezi mmoja tu. Lakini pia ningelipenda kuwashukuru mmoja mmoja wenu aliyeko mahala hapa. Kweli mmeonyesha ushirikiano wa nguvu kabisa. Kila niliyempigia simu aliitika. Kila niliyempelekea kadi kajibu. Kila niliyeongea naye kajibu. Mbarikiwe sana. Kwa kweli sina cha kuwalipa mmoja mmoja. Kila aliyeko mahala hapa amecheza sehemu kubwa sana kufanikisha swala hili likafikia mahala hapa. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Amen.
Asante. Jamani, mama mlezi, mama mlezi kabla hujaondoka. Mama huyo anaonekana ni mtu wa watu. Jamani, kweli si kweli? Maana yake kwa mwezi mmoja mwitikio unaonyesha ni mtu wa watu. Ninaomba makofi kwa ajili ya mama mlezi. Asante kwa ajili yako. Kwa mwezi mmoja ni muda mfupi sana, lakini mambo yamekuwa utafikiri ya miezi mitatu minne. Mungu akubariki mama. Ninaomba DJ msipeleke mama mahali pale. Ninaomba tumchukue mama aende mahali alipokuwa amekaa. Twende. Naomba tumsindikize mama mlezi sasa. Asante. Asante DJ. Ninaomba sasa nimpe kisemeo sauti bi harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ya, kwanza napenda kumshukuru MC kwa kunipa nafasi hii ya pekee. Haleluya. Pili, napenda kuishukuru kwanza kamati. Kweli mmefanya kitu kizuri mpaka nimesimama leo mahali hapa. Mungu awabariki. Nimepewa nafasi kwa ajili ya kutambulisha ndugu, jamaa na marafiki. Kwanza kabisa napenda nimtambulishe mamangu mzazi popote alipo asimame. Jamani, huyu ndo mamangu mzazi. Pili, napenda kuwatambulisha bibi zangu walioko mahali hapa, Mrs. Kirabuko. Bibi yangu, napenda kumtambulisha bibi yangu au mdogo wangu. Jamani, huyu ni mdogo wangu. Ukitaka kujua zaidi nifuate. Huyo ni mdogo wangu, lakini ni bibi yangu pia. Pia napenda kuwatambulisha rafiki zangu wote waliopo mahali hapa wasimame watupungie mkono. Nimefurahi kuona hakika. Pia napenda kuwatambulisha shangazi zangu popote walipo wasimame wapunge mkono. Pia napenda kuwatambulisha dada zangu popote walipo wapunge mkono. Jamani, huyo ni dada yangu. Yaani dada yangu kabisa. Amina. Pia napenda kuwatambulisha mama zangu kutoka Kanisa la Pentekoste Kinyamwezi, popote walipo wapunge mkono. Pia napenda kuwatambulisha mama zangu kutoka kanisa la TAG Nyeburu, popote walipo wapunge mkono. Pia napenda kuwatambulisha mama zangu kutoka kanisa la BCIC, popote walipo wapunge mkono. Pia napenda kumtambulisha mamangu mkubwa Mwana Mayoli, popote alipo apunge mkono. Amina. Jamani, naomba niishi hapo. Jamani wengine mimi siwafahamu. Nimkaribishe bibi yangu kwanza, Makilabuko asimame anitambulishe baadhi ambao ni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwatambulisha tena wadogo zangu na dada zangu Pili, Lucy, Vero, Amina.
Karibuni, karibuni tucheze. Karibuni wote ambao tumetambulishwa majirani.
Jirani yangu mwingine Mama Baby na Mama Ivan, karibuni sana. Mama Baby na Mama Ivan, karibuni sana. Ndugu zangu wa BCIC, karibuni sana. Ndugu zangu wa BCIC, karibuni sana. Ndugu zangu wa BCIC, karibuni sana. Ndugu yangu wa Kigamboni, Msulwa, uko wapi Msulwa? Kigamboni Msulwa, uko wapi? Na ndugu wangu mwana harusi, kuona ndugu wangu mwana harusi, mke mwenza.
Asante. Asante DJ. Bibi harusi, naomba uchukue kisu. Naomba bibi harusi wetu mtarajia ataenda kuikata keki. Naomba atakapoikata mara moja hivi tutampigia makofi na vigelegele. Twende, nyanyua kisu juu. Mara moja kwa ufundi wako, maana wewe ndio utakuwa mama mwandaaji wa chakula ndani ya nyumba. Mume wako atakapokuwa anakuja atakuwa anakuangalia wewe. Twende. Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Asante. Sasa naomba uandae vipande kadhaa kama viwili vitatu. Endelea kuandaa vipande hapo kwa ajili ya kukarimu watu maalum. Kwa ajili ya kukarimu watu maalum, andaa vipande kadhaa. Na keki imeandaliwa maalum kwa ajili ya kibilika, kwa ajili ya chai na vikombe vyake pembeni. Hii ni ishara kwamba mume wake atakapokuwa anafika muda wote akichoka, atakuwa anamwandalia kinywaji. Yeye Eliza anasema kwa vitendo tu, hana maneno, anasema kwa vitendo. Amewakaribisha, ameleta keki, lakini imeonyesha nini? Kwamba hii ndio atakuwa anaitumia kwa ajili ya maandalizi ya kumwandalia mume wake akiwa amechoka, na vikombe pembeni vipo tayari. Asante sana. Asante. Ninaomba mpambe wa bibi harusi tafadhali, ninaomba usogee. Umefanya kazi kubwa binti yangu. Ninaomba Eliza, tangulia kumshukuru mwenzako ambaye amekusindikiza jioni ya leo. Mpe kipande kimoja cha keki. Ninaomba vigelegele kwa ajili yao tena.
Kizuri. Bi harusi wetu mtarajiwa, mwambie hongera kwa ajili ya tukio la siku ya leo. Vigelegele tena kwa ajili yao. Asante. Ninaomba kwa niaba ya wageni, kwa majirani, kwa niaba ya majirani, wengine atawapelekea keki, lakini naomba kwa niaba ya majirani nipate jirani mmoja. Ninaomba nipate jirani mmoja tafadhali, atakayewakilisha majirani wote aje apokee kipande kimoja cha keki. Makofi kwa ajili ya jirani aliyejitolea jambo hili. Jirani ndio wa kwanza. Lakini ninaomba nikukaribishe mama uliyetoka kanisa la Pentekosti, ulitambulishwa mahali hapa, naomba usogee mahali hapa ulishwe keki mama tafadhali. Mtumishi wa Mungu huyo. Vigelegele kwa ajili yake. Asante. Naomba nikukaribishe mama uliongoza maombi mara moja tafadhali. Mama uliyetukabidhi mikononi mwa Mungu, mtumishi wa Mungu. Karibu. Asante. Sasa wamebaki watu wengine wawili ambao nitawaita kwa ajili ya kulishwa keki, hapo watachukuliwa picha ya ukumbusho. Mama mzazi na mama mlezi niliwaweka mwishoni makusudi, sijawatanguliza. Ninaomba mama mlezi tafadhali. Naomba Eliza mpe kipande kimoja. Ninaomba wape kwa pamoja, chukua vyote viwili, mpe mama mzazi na mama mlezi. Maana ukimtangulia mmoja mwingine atasema kwa nini amemtangulia huyu? Wote wamehusika kukulea. Haya, twende. Amina. Mtoto na adabu sana. Asante. Asante sana. Amina. Mungu awabariki. Ninaomba tuendelee kutafuna huku tunarudi kwenye viti vyetu. Asante. Eliza, mpambe wa bibi harusi, ubarikiwe kwa kazi yako njema. Ninaomba sasa unisindikizie bibi harusi. Hii keki nyingine jamani, wageni waalikwa wote tutakula hii hapa, tutaikuta kwenye chakula. Maana kamati imetuambia chakula kipo, tutakula tutasaza. Kwa hiyo keki hii tutakula wote wageni. Lakini ninaomba ana watu maalum ambao anasema kwamba ninatamani niwapelekee. Ninaomba nimtoe sasa aende kwa mamake mzazi. Ninaomba msindikize apeleke keki moja ndogo. Yeah. Mama mzazi na mama mlezi, popote mlipo, naomba mjiandae, binti anakuja kuwashukuru.
Nakutegemea Mungu wangu.
Vigelegele wakati binti anaenda kuwashukuru wazazi wake jamani. Kushukuru nako ni jambo la hekima.
Kazi kubwa. Tafadhali naomba upelekee mwenyekiti mahali pale alipokaa. Lakini mwenyekiti utasimama, nataka kufuata, utasimama pamoja na kamati yako. Tutashangilia pamoja keki hii ambayo binti yetu ameiandaa jamani. Wapi vigelegele kwa mwenyekiti na bibi harusi? Vigelegele kwa ajili yake tena wakati anajongea mahali hapa bibi harusi. Asante. Asante. Asante DJ. Ninaomba mtu wa champagne asogee mahali hapa tafadhali. Naomba mwandaji wa champagne asogee. Umechelewa. Ni wakati wa champagne, bila shaka kila mtu ana kinywaji, twende. Mtaalamu wa champagne anakuja hapa kuonyesha ufundi wake. Uwanja twende. Uwanja wenu karibuni. Atakapofungua tutashangilia wote kwa pamoja. Halafu atawagawia, tutakuja kuchapa pamoja na vinywaji vyetu. Hawa ni wataalamu wa champagne. Ninaomba sasa tumpe bibi harusi kwanza. Wataalamu wetu ninaomba mmoja miminie bibi harusi, mwingine mpambe wa bibi harusi. Asante. Asante. Ninaomba sasa muendelee kuwapa wageni waalikwa wengine. Kwa maelezo ya wataalamu wamesema champagne haina kilevi. Kwa maelezo ya waandaji wamesema haina kilevi. Wakati huo unajiandaa na kinywaji chako kwa ajili ya kuja kucheza na bibi harusi, tunaenda kushare pamoja. Ninaomba wageni waalikwa, kila mtu achukue kinywaji chake sasa. Asante. Asante. Haleluya. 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 Wageni waalikwa, ninaomba kila mmoja anyanyuke na kinywaji chake. Tunataka tucheze na bibi harusi kwa dakika moja. Tunajiandaa wakati DJ anatuwekea mziki wa kutusogeza mahali hapa.
Namsubiri DJ atuwekee hapa, lakini wakati unaandaa kinywaji chako, wakati wataalamu wanaendelea kupita mahali hapo na champagne, kama unahitaji unawaita, wanakuona, wanakupa. Jamani, tutavumilia na
Ambao ni kitanda chako. Kitanda kina majibu ya mambo mengi. Ukiruhusu house girl aingie chumba chako kutandikia, wewe ni mwanamke ambaye hujielewi. Na ndio utakuja kwenye mwanamke wa mstari anayesema kwamba mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo nenda kawajibike chumbani kwako, katandike kitanda chako kiwe safi. Toka chumbani kwako, safisha mazingira ya nyumba yako. Hatutegemei tunakuja sebuleni kwako tunakutana na kijiko, tunakutana na sufuria, sufuria ina masizi. Hatutegemei hicho kitu. Katunze nyumba yako, kasafishe nyumba yako.
Vigeregere kwa ajili ya mama wa usafi jamani, wakati na
Nyinyi ni watumishi wa Mungu, wewe na mume wako mtatembelewa na wageni wengi, wageni wa kanisani, wageni wa familia. Wanategemea wakute nyumba. Hata kama una chumba kimoja, una wajibu wa kutunza nyumba yako. Hata kama una nyumba kubwa, wajibu wa kutunza nyumba yako. Kawajibike, house girl awe na sehemu yake na wewe uwe na sehemu yako. Usimwachie majukumu yako house girl, utapoteza ndoa yako wewe mwenyewe. Sawa Eliza? Hiyo ni ujumbe wa mama wote tulioko mahali hapa. Wamama wengi leo hii tunajisahau. Majukumu atakao tufanye sisi tunawaachia wafanyakazi wa ndani. Matokeo yake ndoa zinatushinda. Unasema mbona mume wangu afanyi hichi? Hapana, anaona kwako kuna tatizo.
Kitchen party ni kuponya ndoa ya Eliza na kuponya ndoa zetu sisi. Mungu awabariki sana.
Makofi, ngoja usiondoke. Jamani, ameongea maneno mazito, si kweli wanawake? Mimi nimeshika neno moja kwamba kitanda ni madhabahu. Madhabahu maana yake kuna ibada pale. Eliza, kitanda ni madhabahu. Ondoka na neno hili. Umesikia eh? Kitanda ni nini? Amina. Ninaomba makofi na vigelegele kwa ajili ya mama wa usafi. Mungu akubariki sana. Umeongea maneno mazuri, mazito. Bila shaka ametukumbusha na wamama wengine ambao tulijisahau, ambao tunaacha shuka wiki mbili ndani ya kitanda. Bila shaka ametukumbusha mama huyu. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Asante sana wazazi. Mungu awabariki kwa ajili ya kumtunza binti, lakini pia kwa ajili ya zawadi zenu. Asante sana. Naomba msiondoke, mpige picha. Kwa ajili ya picha. Kwa ajili ya picha tafadhali. Kwa ajili ya picha, kwa ajili ya tukio la picha. Asante. Asante, asante sana DJ. DJ asante. DJ asante. Naomba msiondoke tafadhali, naomba msiondoke wazazi.
Bwana Yesu asifiwe. Wageni wote, pamoja na hizi zawadi tulizomtolea binti yetu mpenzi Elizabeth, pia tumemtolea zawadi ya kitanda. Kama mamake mdogo alivyosema, kitanda ni madhabahu, ndio kila kitu. Kwa hiyo binti yetu Eliza, kitanda hiki hapa. Angalia kilivyokaa vizuri.
Makofi kwa ajili ya wazazi wana kitanda hiki hapa kwa ajili ya binti.
Angalia kilivyotengenezwa kitanda, godoro, shuka nyeupe safi, neti, mito iko hapo. Kwa hiyo jinsi unavyokiona Eliza binti yangu mpenzi, kiwe hivyo hivyo muda wote. Ukilala, unapoamka asubuhi, anua neti, usije ukang'atwa nge siku moja. Jioni weka tena neti yako vizuri, na pia kama bibi yako alivyosema, ukarimu. Kwa hiyo usije ukalaza.
Eh, sawa. Ngoja niweke kwanza hapa, nichukue tu video.
Mungu awabariki kwa zawadi zenu nzuri. Na Mungu akubariki mama mlezi, bila shaka ni mtu wa
Wiyomeleje lolo wachilagwa lolo watakaka wiyomeleje kotola yayo lolo wachilagwa otorwa naye ayo waleka bahanya bako wako bochonsalaba.
Mungu awabariki sana.
Wiyomeleje, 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 wiyomeleje.
Karibu ni nafasi ya zawadi kwa ajili ya mama sasa. Kumfuta jasho mama kwa ajili ya ulezi wake bibi harusi anayeondoka. Ninaomba tuendelee ambao tuna zawadi kwa ajili yake, tunaotaka kumfuta jasho mama mlezi.
Shaka tumeisha. Mungu awabariki wote ambao tumekuja kumfuta jasho huyu mama. Amina. Hawezi kuvumilia, natamani kwa dakika moja aseme neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe akina mama. Amen. Asalamu alaikum. Nasema kwamba yani kwa jinsi mlivyojitoa si kama mnavyo vingi, hapana, ila mmeacha kutekeleza majukumu yenu kwa ajili yangu na kwa ajili ya binti yangu. Furaha niliyokuwa nayo kwa siwezi kusema mengi, ila Mungu na awabarikie sana. Na yani kila ninavyojichunguza nini nilichokifanya kwenu sikioni kiasi cha kunifanyia haya. Yani nahisi kama vile ni mtu nisiyestahili kufanyiwa haya ninayofanya. Sasa sijui niseme nini. Jinsi mlivyotumia muda, mali nyingi, mlivyotupa hivi vitu vyote, yani sifahamu niseme, sijui nini nilichofanya kwenu hadi mkafikia hatua hii. Sikioni. Kila
Atumie neno gani kwa ajili ya kuwashukuru? Kabla mama mlezi hajaja kukabidhi kapu lake, ni heshima yangu sasa, kabla sijamkaribisha mama, nikaribishe kamati kwa ajili ya zawadi. Kamati, wakati mama mlezi anapumzika kidogo, kamati tafadhali karibuni. Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo, upendo. Upendo, upendo. Upendo, upendo. Hiyo ndio kamati nzito ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti wake mahiri, wanacheza na binti yao. Hongereni kamati, sherehe imekuwa ni njema. Asanteni kwa kutualika. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante DJ. Asante DJ. Mungu awabariki sana. Ninaomba mwenyekiti, kama una neno la kusema tena. Mwenyekiti tafadhali. Mwenyekiti ndio msemaji, lakini kama unairisha mtu ni ruhusa. Asante DJ. Asante DJ. Jamani, vigelegele kwao. Amin. Mbona wamejipigia wenyewe vigelegele? Wageni waalikwa, vigelegele kwa ajili ya kamati.
Asante, tunashukuru kwamba sio sisi peke yetu, michango yenu pamoja na juhudi zetu sisi kujitoa kwetu tumechangia lile kabati. Kwa hiyo ni zawadi ya kamati, lakini na mchango wako ukiwepo. Kwa hiyo na nyie wageni waalikwa, naomba mjipigie makofi kwa sababu kile mlichotuwezesha kwa sehemu tumeweza kupata hilo kabati. Binti, ukalitumia kabati hilo vizuri, panga vyombo vyako vizuri, chumba chako kipendeze, sebule yako ipendeze. Mungu akubariki.
Amina, amina. Vigelegele kwa ajili ya mwenyekiti. Ongeza vigelegele kwa mwenyekiti wetu. Asante sana. Mungu awabariki wageni waalikwa wote kwa ajili ya michango yenu, maana mwenyekiti amesema ndio imesababisha pia kabati lipatikane. Mbarikiwe, Mungu awaongezee. DJ, naomba unipelekee hao kamati. Mama mlezi, tafadhali naomba na kapu lako kwao kwa ziki haraka. Lakini tunachotaka tukifanye mama, watu wanataka kuondoka waache chakula.
Ninaomba nikusimamishe, utaendelea kutoa kapu baadaye kidogo. Wageni wako wale chakula.
Hakuna Mungu kama wewe Lesa. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh wa rehema.
Atakapochukua bibi harusi, wazazi watafuata nyuma.
Hakuna Mungu kama wewe Mulungu. Hakuna Mungu kama wewe
Watakapomaliza wazazi wa bibi harusi pamoja na wazazi upande wa kiume. Usubiri kunyanyuliwa kwa sababu tukiwa wengi sana tutasimama sana. Kamati ya chakula naamini ipo inaendelea na ratiba hiyo, inazingatia wageni waliokaa ambao bado hawajaenda kuchukua chakula, tafadhali.
Bali ni katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo ambayo mwanadamu huwezi ukajisimamia kabisa. Pale ambapo unasingiziwa mambo ya uongo, unasimamishwa mahakamani na mashahidi wa uongo wanasimamishwa.
Dada, hongera pia kwa kupendeza. Ninatamani kujua kwanza majina yako, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hadija.
Asante sana. Hongereni sana kwa kupendeza, asante. Asante. YouTube kupitia hizi kadi The Judges Media.
Maticha wale.
Habarini za jioni. Asante, hongereni kwa kupendeza.
Ninaitwa Jeni.
Asante sana. Pia hongera kwa kupendeza, umependeza sana.
Mwanangu Eliza, mimi namwambia Bwana uvumilivu na upendo. Yaani upendo unabeba kila kitu.
Asante sana. Asante sana kwa ushirikiano mama. Asante.
Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa Mungu wetu. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa Mungu wetu. Huyo ni mama mlezi.
Zawadi mlizompa binti yetu Elizabeth. Elizabeth binti yangu, somo hili sawa eh? Somo hili walivyotoa sio kama hawana upendo ndani yao. Naomba mwanangu nawe kawe na upendo, katoe vitu, wape watu.
Ufahamu wake uko juu sana, akili zake hazichunguziki. Yeye ni Mungu, Mungu mwenye haki. Yeye ni kisima cha maji ya uzima. Yeye ni kisima.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.